Yesu. Nataka nichukue fursa hii kuwakaribisha wote nyumbani mwa Bwana tunapoendelea kuinua jina lake. Neno la Bwana lilikuwa linatuambia ya kwamba tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka katika maisha yetu, na ndio nataka tulisome tu, lakini ya kukuhimiza ya kwamba si wakati huu wa maombi peke yake, ya kwamba hapo ndo utaweza kusema ya kwamba nguvu na uwezo na mamlaka ambayo nimepewa, unajua ni ya kupigana wakati tu wa maombi. Hapana, always remember that the power is in you, authority is in you. Hiyo mamlaka iko ndani yako, hizo nguvu ziko ndani yako. Na ndio unaona kama Mkristo maneno yako unafaa uamini ya kwamba yana nguvu. Kwa hivyo kile unaongea kinaumba, kwa sababu hiyo nguvu imetiwa ndani yako ya kuumba, ama kile unaongea kinatendeka, na unapata inakuwa Mkristo anafaa kujiangalia kile ambacho anasema na kuchunga zile nguvu ziko ndani yako na hiyo mamlaka ambayo umepewa katika jina la Yesu. Luke chapter 10 verse 20 inasema hivi, I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. Ya kwamba tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na pia tumepewa nguvu over all the power of the enemy. So nguvu na uwezo na mamlaka juu ya maroho zote. Kwa hivyo haustahili kuogopa shetani, kwa sababu Wakristo wanaogopa shetani sana, lakini Mungu ametupea all the power, nguvu zote za kuweza kumshinda muovu shetani, na akasema hakuna chochote kitakacho kudhuru, nothing will harm you. Lakini hapo ndo nilikuwa nataka tuingie kwa hiyo point, tusiingishe Mungu wetu katika majaribu ya kwamba unasema wacha nikunywe rat nione vile Biblia inasema hakuna chochote kitanidhuru. Usiingishe Mungu kwa majaribu. Hiyo ni wewe utakuwa umejiingisha. Hapo ndo nilikuwa nataka nisisitize hiyo. Ama uende uchukue dawa fulani useme wacha tumeambiwa hakuna chochote kitatudhuru, kwa sababu Wakristo wengi wanapambanuanga neno tofauti. Kwa hivyo usipambanue hivyo, si ya kwamba hakuna chochote kitakacho kudhuru. Sasa ukule vitu zile mbaya zinaweza zuru maisha yako. Hapana, wewe umepewa hiyo. Mungu amesema hakuna chochote kitakacho kudhuru wakati wewe haujui kile kinaendelea kwa maisha yako, wewe hauelewi ni nini hicho kinafanyika. Cause usifikirie hakuna watu wanatupangianga mabaya. Usifikirie hakuna watu wanafikirianga hata kutuua ama kututoa katika dunia hii. So wako wengi sana. Kuna mambo mengi sana yanafanyikanga katika mambo ambayo wewe haujui, in the secret places. Kuna mambo mengi sana yenye wanga inaendelea. So Mungu anasema usiogope, kwa sababu hakuna chochote kitakacho kudhuru. Na hata ukijua usiogope, kwa sababu hakuna kile Mungu atakachoruhusu kiweze kukudhuru. Kwa sababu hata wakati haukuwa umejua ya kwamba hii na hii inatendeka, na labda Mungu amekurivilia, amekwambia kuna jambo hili ambalo linaendelea kwa sababu ya maisha yako. So usijipiganie, usiingie pale. Wewe elewa hakuna chochote kinaweza kikakudhuru. Yale yanayofanyika sirini, mipango yote ya shetani. Sisi ni adui wa shetani. Kila Mkristo wewe ni adui wa shetani. So adui mara zote, mtu ambaye ni adui ama shetani ambaye ni adui, mara zote hakuna wakati anakuwazia mema, mara zote anakuwazia mabaya. Anawaza vile utaanguka, anawaza vile hautafaulu, anawaza vile watoto wako hawataendelea, anawaza vile anaweza kukuondoa, hizo mambo zote. So hakuna chochote kitakachokudhuru yale mipango yote ya adui ama Chochote kinapangwa kinyume na maisha yako. Kwa sababu gani? Mungu hataruhusu jambo lolote likudhuru wewe, na kwa hivyo anafanya kazi zake kule pembeni. Wakati watu wanafanya comedy ama wakati watu wanafanya mambo ya kuigiza, kuna kuanga na pale wanaitanga behind the scene, kile uanga kinaendelea. Unapata mnafanya kwanza huko, mwingine anaharibu, mwingine anachelewa. Like now ukiwa kwa studio, kuna hiyo kuna siku moja nilienda na mnakuwa pale behind the scene ya kwamba mnaambiwa hebu ongea vile utasema, so unasoma kile ambacho ulikuwa unataka kusema ama kutangaza. So saa zile unaongea unaongea, anakwambia hapana, hapo hautastahili useme hivyo, anakuandikia vile unafaa. Tena ukienda kurudia kurudia tena unapata kuna mahali ambapo ukusema vile inastahili. Inaitwa behind the scene. Hapo mnacheka, hapo mnarekebishana, mnafanya yale mengine yote. So naye Mungu wetu ni hivyo, whatever that is being planned, chochote ambacho kinapangwa kinyume na maisha yako, unapata Mungu yeye anafanya kazi yake kule nyuma, anaharibu. Wewe unapanga hivi, unasema hivi, yeye anaharibu. Shetani anapanga leo huyu hataamuka, leo huyu ataenda mahali anaenda, anajaribu mbinu zake zote. Usiku saa zile umelala, shetani anajaribu kukufinyilia, kukufanya yale mambo mengine yote, lakini Mungu pale yeye mwenyewe anamkemea. Na ndio unaona katika Zakaria, wakati Joshua alisimama mbele za Mungu na yeye hakujua kwamba hastahili mbele za Bwana, akamwambia Mungu na akukemee. Kwa hivyo Mungu anakemea kile ambacho kinafanyika kwa maisha yako. Kwa hivyo kama Mkristo ndio unasikia kwamba usiogope. Kuna watu wako mpaka na fear of the unknown, ya kwamba haujui kesho kutakuwa aje, haujui kesho kutatokelezea namna gani. Hata labda uko katika nyumba yako unashindwa kesho maisha yangu itakuwa namna gani in case hii na hii ifanyike. So uko katika hiyo hali ya uoga ya mambo ambayo haujui ya kesho vile anaweza tokea kwa maisha yako. Mungu anasema usiogope, na akisema usiogope si kwamba wewe urelax, hapana. Kile anasema ni ya kwamba kaa kwa maombi, ushirika wako na yeye uendelee, kwa sababu wakati ushirika wako na Mungu uko sawa, wakati wewe unaomba, wakati wewe unajitoa kwa Mungu, wakati uko na bidii na yeye, hao ndio anasema ya kwamba hata chochote kikifanyika hakitakudhuru, kwa sababu Mungu atashughulika kwa sababu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usiende kujaribu Mungu useme tuliambiwa, hata kama ni nini, hakuna chochote kitakachotudhuru. Siku moja vijana wengine walikuwa wanane na wakasikia ya kwamba katika Isaya yenye inasema ya kwamba hata kama ni mito haitakugharikisha. So wakaenda wakashikana. Kuna bahari ilikuwa pale na walitaka waweze kuvuka waende ng'ambo ile ingine. So hawataki kwenda mbali. So wamesoma hiyo andiko wakashikana mikono, 8 of them, wakaambiana, si maandiko inasema ya kwamba hata kama ni mito haitatukarakisha, hata kama ni moto hautatuchoma, sasa tuko hapa kwa mto. So wakashikana mikono, alafu wakaambiana sasa tuvukeni. Walipoingia kwa maji pale, kwa sababu ule mto ulikuwa ni mkubwa sana, mto uliwabeba. Kesho yake wamefloat juu. Unaona? So usiwahi jaribu Mungu kwa hiyo njia. Wakati anasema ya kwamba hakuna chochote kitakacho kudhuru, usiende sasa kufanya vitu kama hizo. Hiyo ni kujaribu Bwana Mungu wako. But ikikutendekea kwa ghafla, yeye anajua vile atakavyofanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya church. Si ni mzuri kuelewa hiyo, kwa sababu mwingine labda ameshika tofauti, aseme tuliambiwa hata tukikunywa nini haiwezi ikatudhuru katika maisha yetu. So ni mzuri kuweza kuelewa hiyo. Kuna andiko pia ambalo hatukuwa tumemalizia na ndio nataka tuweze kulisoma siku ya leo tukiendelea, John 10:10, na imeshasemwa hapa, watoto wetu wanapenda kusema hilo andiko, na pia limesemwa asubuhi ya leo na dada wetu, John 10:10. Andiko hili liko na nguvu sana, isipokuwa watoto wetu hawajaifundishwa hiyo part B, wanajua tu part A yenye kazi ya shetani, lakini ya Mungu hawajui. So inasema hivi, the thief comes only to steal, And kill and destroy. I have come. Na hiyo ndo furaha yetu na hiyo ndio ahadi yetu. Inasema, but I have come, I have come that they may have life and have it to the full. Na kuna nyingine inasema have it. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Yohana 10 mstari wa 10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. So mwizi haji ila aibe. Wakati mwizi anakuja hata abomoe nyumba yako, anakuanga amejipanga ya kwamba vile ninaenda pale anaenda kuiba. So kile anafanya ya kwanza amejiami ya kwamba in case atafanya chochote atakuchinja, kama sio hiyo atakuua, na kama sio hivyo anaweza choma hata hiyo nyumba. So kazi ya shetani, kazi yake ni kuiba. Akuje aibe kile uko nacho, hata kama wewe ni Mkristo, aibe kile uko nacho, aibe neno la Bwana, aibe maombi, aibe kile uko nacho katika maisha yako. Alafu anasema pale pia kazi yake ni kuchinja. Kiingereza kinasema kill. Sasa Kiswahili inasema kuchinja, lakini kuchinja ni kuua. So the thief comes only to steal and to kill. Hakuna wakati mwizi atakuja tu akicheka na wewe. Yeye ukimletea shida anakuua. So shetani kazi yake ni hiyo, ya kwamba sisi kama Wakristo, kwa maana yeye ndiye adui wetu, yeye anataka mara zote aibe kile ni chetu, ahadi zile tumeahidiwa, vitu zetu ambazo tumepewa, anataka kuiba. Chochote ambacho ni chetu anataka kuiba. Kingine anataka kutuua, anataka kuua wewe Mkristo, anataka uwe familia yako, anataka auwe hata moyo wako. Wewe ambao umesema umeokoka, anataka amalize kile ambacho kiko ndani yako, na akishamaliza basi wewe unakaa mtu ambaye amekufa. Alafu pia kuharibu. So kazi ya shetani ni kuharibu pia. Hataki kuona jambo likiendelea vizuri. Yeye anataka akuje na aharibu, anataka kuja na kuondoa kile ambacho kiko kizuri. Kwa hivyo kazi ya shetani ndio hiyo, na shetani yako katika hii dunia, na ndio unaona Mungu hakutuacha, alitupea nguvu na uwezo na mamlaka katika Luka 10:19 ya kuweza kukanyanga kila nyoka na kila nge, na akatupea hizo nguvu dhidi ya adui shetani. Kwa hivyo ustahili kuogopa kama Mkristo, kwa sababu hizo nguvu ziko ndani yako. Na mara nyingi wakati watu wanapoingia katika hiyo hali ya kutumia zile nguvu, unapata Wakristo wengi mtu anasema nachukua, hata niongee hapo, nachukua hizo nguvu. Ulikuwa umeziweka wapi? Si kitu unachukua kiko unaenda kuleta. So mamlaka iko ndani yako. So usiende kuchukua mamlaka, usiende kuchukua nguvu, ziko ndani yako. Power and authority imewekwa ndani ya Mkristo na iko hapo. Saizi tukizima hii stima, ni kumaanisha stima haiko, si iko. Na ndio tu wakati tunaitumia tunawakisha. So vile tu na sisi tumeumbwa, wakati tuliokoka, hiyo nguvu ikatiwa ndani yetu, vile power bado iko pale, the power is still there. Kwa kama ni stima, unapata na sisi nguvu iko ndani yetu. So usipoifanyisha kazi itakaa tu. Mamlaka yako ndani yetu, tusipoyafanyisha kazi yatakaa tu. So tutaumia na mamlaka iko, tutaumia na nguvu ziko. Wewe uelewi uko nayo, so unanyamaza tu. Na shetani akijua Mkristo hajui mamlaka yake, Mkristo hajui nguvu ambazo ziko ndani yake, nakwambia atakuchezea. Si mnaonanga kinaitwa tumbili, vile tunarukanga hivi, tunaruka hii mti ile ingine, hata kanaweza kunyang'anya kitu, sasa kanarushia hivyo hivyo hivyo, ama monkeys unapata vile zinarushiana hivyo, ndo shetani anafanyanga. So ukiwa Mkristo anakuchezea hivyo, anakuchezea hivyo, anaona huyu Mkristo hajui mamlaka yake, huyu Mkristo hajui nguvu ambayo iko ndani yake, lakini iko.
Na shetani anaiona, shetani anajua, anaelewa. So wewe Mkristo ujielewe, ujue hii nguvu kumbe iko ndani yangu, hii mamlaka kumbe iko ndani yangu. So huwezi enda kuchukua, hapana, it is in you. Kila unafaa kusema ninafanyisha kazi mamlaka iliyo ndani yangu, ama natumia nguvu iliyo ndani yangu ambao nimepewa na Mungu, unaifanyisha kazi. Lakini wacha kushinda kuchukua, nachukua mamlaka, nachukua nguvu, ilikuwa wapi? So it is in you. Na kila Mkristo ako na hii mamlaka ya Mungu. Wakati uliokoka ulipewa. Wakati uliokoka ulipewa nguvu za kushinda shetani. Kwa sababu Mungu alijua nimemchomoa kutoka kwa shetani. Si tulikuwa kwa shetani. Kuna watu wanasemanga hao hawakufanya dhambi, lakini tuliokoka, tulifanyika wenye dhambi wakati wa Adam na Hawa. So wakati wewe ni umetoka mahali Mungu alikuokoa, kwa sababu kama hatujafanya dhambi kwa nini tuokoke? So kila mmoja anaokoka. Kwa sababu ukiuliza mtu, mimi sikukunywa pombe, mimi sikuua, mimi sikudanganya na hiyo mambo mengine yote. So mtu anasema yeye hakufanya dhambi hizo zote, lakini hata kama hukufanya bado ulikuwa mwenye dhambi. So ndio tunakujaga tunatubu dhambi zetu. So wakati mtu ametubu dhambi zake kama Mkristo, Yesu ameingia ndani yako, nguvu na uwezo na mamlaka zinaingia. Bwana Yesu asifiwe. So ziko ndani yetu kama Wakristo. So usipoelewa, shetani atakuchezea tu. Atakutendea mambo yote. Saa zile unakaa tu pale unasononeka, saa zile unakaa pale uko helpless, haujui nguvu iko ndani yako, haujui umepewa mamlaka dhidi ya hiyo kitu inakusumbua, wewe tu uko pale, shetani tu anacheka na anafurahi. Lakini elewa iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na uifanyishe kazi na uendelee katika jina la Yesu. Shetani akikuja kuiba anapata huwa amejielewa, kwa sababu wewe mwenyewe umemwambia shetani hautaniiba, shetani hautaiba familia yangu, shetani hautaiba kazi yangu, shetani hautazuilia baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. So anajua huyu anajielewa. Shetani hautaniua, hautaua watu wangu. So anaelewa huyu anajielewa. So wakati unaomba, usifikirie ati unaombanga shetani sahi ako nje ya gate, anakuanga hapa na wewe. Anasikiliza vile unaomba, anasikiliza vile unasema, kama vile Mungu yuko pamoja na sisi. So ako pale saa zote anasikia. So saa zile unamwambia, ama saa zile kama Mkristo umeomba na haukutumia mamlaka, haukutumia nguvu yenye iko ndani yako, wewe umeomba tu, umeshukuru na amesikia vile yote umesema, basi ukitoka tu kwa gate hivi na umetoka kuomba, unapatana na mambo. So mara zote mkumbushe, yeye ni msikiaji msahaulifu. Na ndio niliwaambia Sunday, hata ukimfunga atafungika saa hiyo, lakini dakika hiyo ingine amejifungua, ameingia mtu fulani, amejifungua, ameenda kufanya kazi kwingine, kwa sababu yeye ni msikiaji msahaulifu. Useme jana nilifunga mapepo, kwa hivyo leo sitafunga. Dakika yoyote wakati wewe unakumbuka, hata ukiwa umekaa tu hivi unasema shetani na kufunga, hauna nafasi juu ya maisha yangu, kwa sababu yeye saa zote ako kazi. So kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. So pia unaomba, unamwambia hautaniharibu, hautaharibu watoto wangu, hautaharibu taifa la Kenya, hautaharibu mwili wa Kristo, hautaharibu mambo yangu. Unamwambia. Na yeye niliwaambia, akijua una mamlaka anakusikianga haraka. Anakaa hivyo anagoja umwambie what next. Na anatii, kwa sababu hakuna mamlaka ingine inayoshinda mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So mamlaka hiyo umepewa ni ya dhamana sana. Hizo nguvu umepewa ni za dhamana sana. Hakuna nguvu ingine inashinda nguvu za Mungu. Wachawi wako na powers zao, waganga wako na powers zao, za hizo zao za maovu, shetani yako na powers zake, lakini hakuna nguvu inashinda nguvu ya Mungu wetu. Hakuna mamlaka inashinda mamlaka ya Mungu wetu. Kwa hivyo kazi ya shetani kuiba, kuua na kuharibu. Alafu pale part B ambapo watoto wetu washike hiyo, inasema I have come that they may have life Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake na akawaambia, mimi nimekuja. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Nasema bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Bali mimi nilikuja, nani? Kristo, ili wawe na uzima na wawe nao tele tele, sio ile kidogo. Yesu alikuja ndio tuwe na uzima na tuwe na uzima tele tele, uhai wa Mungu, uzima wa Mungu. Na ndio maana kila Mkristo anafaa aendelee kuwa na ule uhai wa Mungu, anafaa aendelee kuwa na ule uzima wa Mungu, kwa sababu ni tele tele na ni uzima wa milele. Kwa maana tunapompokea Kristo anaingia ndani yetu, uzima wa milele unaanzia hapo. Si kwamba tutaenda tu kupata uzima wa milele, tunaanza tukiwa hapa duniani maisha ya umilele. So uzima unaingia. So Kristo alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele tele. Hatutafurahia shetani kazi yake ni kuiba na kuua na kuharibu, lakini pia tunafurahi kwa sababu Mungu wetu yeye mwenyewe alikuja ndio tuwe na uzima na tuwe nao tele tele. Hii ni ahadi ya Mungu wetu. Kwa hivyo Mungu hakutuacha peke yetu. Kwa hivyo wewe kama utapoteza uzima wako, kama utapoteza wokovu wako, kama utapoteza maombi, kama utapoteza neno la Bwana, hakuna mtu utalaumu, kwa sababu Mungu alitupea uzima na akatupea tuwe nao tele tele, na ndio tunaitwa wana wa Mungu, kwa sababu uhai wa Mungu uko ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome andiko lingine ambalo hatukuisoma last Sunday, katika hiyo kitabu cha Matthew 16. Some kama mpata na Kiswahili, tusome kwa haraka. 16:16 tukiendelea pale chini. Inasema Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I'll build my church, and the gates of hell will not overcome it. I will give you the keys of the kingdom." So, maandiko inasema Petro wakati Yesu aliuliza mimi ni nani? Ama nyinyi mnasema mimi ni nani? Wakasema ya kwamba Simon akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akamwambia si nyama na damu zimekufunulia hii, lakini Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia. So akamwambia juu yako nitalijenga kanisa, na ndio tukasema kanisa ni sisi kama Wakristo. Tulisoma ile the other week ya kwamba sisi ndio kanisa la Bwana. So anasema pale juu yako nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo wakati wewe kama Mkristo ambaye ni kanisa la Mungu unatoa ushuhuda wa kushindwa, ni nani alikuambia hivyo? Na hiyo kushindwa ilitoka wapi? Kwa sababu Kristo anasema ya kwamba atalijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo haustahili kushindwa kama Mkristo, unastahili kusimama imara, unastahili ujue ya kwamba wewe Mungu ameahidi ya kwamba hata milango ya kuzimu, hata shetani mwenyewe hawezi akakuzuilia. Kwa hivyo usikubali shetani akuzuilie. Na niliwaambia shetani akuje akiwa tu shetani, ati unamchora akiwa na mkia na hizo sura mbaya. Yeye anakuja akijifananisha na malaika wa nuru. So anajifananisha na malaika wa nuru kama vile maandiko inasema. Kwa hivyo wewe mara zote jua shetani hawezi akakushinda. Usiruhusu jambo lolote kama Mkristo liweze kukuzuilia. Na nimesema shetani akuje akiwa ati umuone ni yeye, atapitia kwa wanadamu, atapitia kwa majaribu, atapitia kwa changamoto, atapitia kwa mambo mengi sana kama Wakristo. Kwa hivyo usiruhusu lile jambo liweze kuangusha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Mbona wewe unashindwa kama kanisa?
Kwa sababu nimepatana na Wakristo wengi, unajua mimi kwa sababu ya hii na hii, kwa sababu ya ile ingine. Hakuna vijisababu kwa Mungu ya wewe kushindwa, kwa sababu wewe ni kanisa na Mungu ameahidi, this is his promise, ya kwamba kanisa lake hata milango ya kuzimu haitalishinda. Hello church. So unakubali aje kushindwa? Wengine wanashindwa tu juu ya maneno ya watu. Watu lazima waongee. Wanaongeanga ile wanajua na ile hawajui. Hello church. So acha kushikashika maneno ya watu. Uliposema ndio kwa Kristo, ukasema mimi sasa nimekukubali Yesu uwe Bwana, ulijiweka pale juu. So kila mtu lazima akukosoe, kila mtu lazima akubariki, akwambie wewe ni mzuri, kila mtu lazima akwambie wewe ni mbaya. Hizo zote kwa sababu uko pale. So usikubali iweze kukushinda, kwa sababu enemy ama shetani anapitianga njia nyingi sana. Nimeona Wakristo wakisema mtu alinisengenya, mimi hata sina nguvu sasa, hata sitaendelea. Kusengenywa lazima. Si walisengenya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mbinu ya shetani. Sasa zile ameona huko mbioni kakitu kanakuja, usikubali. Wewe kubali, nilikubali yote. Yale yote itasemwa, yale yote yatafanywa, yale yote nitafanyiwa, nishakubali kwa sababu ya Kristo. So usisumbuke sumbuke na utu tu vitu, kwa sababu watu wengi wanasumbuka na tu vitu tudogo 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 twenye hatuna faida. Mpaka unafanya kanisa lile ambalo wewe ni kanisa, milango ya kuzimu inakushinda. Sasa badala ufanye vile Kristo alisema ya kwamba milango ya kuzimu haitatushinda, wewe unabadilisha milango ya kuzimu inakushinda. Na ndio unasikia Mkristo akisema mimi wapendwa, mahali nimefika. Kama alikuwa anakuja chacha kuja ukimtembelea, mimi nilisema sikuji kanisa, wacha ikae. Sikujuanga mambo ya kanisa ni hivyo. Huko umeitwa na huko umefanya uamuzi kamili. Mambo ya Ukristo ni kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Kujikana ni ile ujali kama utadhihakiwa, ujali kama utafanywa nini. Yaani wewe tu uko pale ubadilishwe vile unataka, ulijipeana kama sadaka. Ndio unasikia Kristo akisema yule ambaye atapenda baba yake na mama yake ama hatachukia baba yake na mama yake hastahili katika ufalme. Asemi wachukie hivyo, ni ile ya kwamba wewe umejitoa kabisa, umejipeana kabisa kwa Kristo, ya kwamba whatever happens in your life, wewe unajua uko kwa mikono mizuri na hautaruhusu kanisa iliyo ndani wewe ambaye ni kanisa uishe. So ndio unasikia Kristo akisema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Na ndio nakuuliza, ukiwa Mkristo unashindwa kwa nini? Nini hiyo ilifanya ile mbio ulikuwa unakimbia usikimbie? Nini hiyo iliyokusimamisha? Kwa sababu hatuwezi tumikia Mungu hivyo, hakuna mahali tutakuwa tukienda. So amua kama mwili wa Kristo. Yesu alikuja na mwili wake. Hakuna mtu alikuwa mrembo kama Yesu. Hakuna mtu alikuwa na sura kama Yesu. Hakuna mtu aliye na utukufu kama ule Yesu alikuwa nao, but alijipeana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio katika Isaiah 53 anasema sura yake iliharibiwa, alichimbuliwa mwili wake kwa sababu alijitoa kama sadaka. Na ndio unaona tukikuja kwa Hebrews inasema Yesu alitolewa sadaka kama mwanakondoo, vile alijipeleka, vile alichinjwa, vile mwanakondoo anaendaka mpaka anachinjwa. Kwa hivyo kama Mkristo, hii safari ndio iweze, ni wewe mwenyewe ujue hakuna lolote ambalo litashinda kanisa ambalo Kristo amelijenga ndani yangu, because you are the church, you are the church of Christ. Kwa hivyo usiruhusu jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu jambo lolote. Kazi yako ni kulinda na kuelewa na kupambanua. Hii imetoka wapi? Unasimama unaambia shetani na kufunga. Hii njia umepitia, umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa usikae tu ati unangojea hiyo wakati. Ukiona mtu akishindwa, kuna hiyo Biblia inasema ya kwamba wakati unashindwa, wakati wa majaribu, you are weak. Ni kuonyesha kwamba wewe ni dhaifu.
Kuna mtu amesoma hiyo andiko ya kwamba ikiwa utashindwa wakati wa ubaya.
How small is your strength?
Ngapi?
Proverbs 24:10.
Tusome hiyo Proverbs. Tutarudi tu hapo ndo tumalizie. Ikiwa utashindwa wakati wa ubaya, nguvu zako ni kidogo sana. Proverbs
24:10.
24:10. Aya, tusomee kwa Kiswahili kama umeipata ama mwenye amepata tusomee. Wacha tusikie vile inasema. Ni mzuri kuchambuanga neno la Bwana, and thank you kwa sababu ya kulileta haraka. If you flutter in a time of trouble, how small is your strength? Hiyo underline kwa kitabu yako. Tusomee kwa Kiswahili.
Mithali 24:10 inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache sana. So, kama Mkristo, ukizimia juu ya majaribu, uzimie juu ya ugonjwa, uzimie juu ya taabu zenye tunakutana nazo kila siku, uzimie wakati watu wamekuacha, uzimie wakati wa mateso, uzimie wakati wa kudhihakiwa, uzimie wakati wa yale mambo yote, nguvu zako ni kidogo sana. Na ndio naona mtu ameinua mikono amesema, sitaki tena. Hata hiyo mambo ya Mungu sitaki tena. Nguvu zako ni kidogo sana. Kwa nini ziko kidogo na Mungu ametupea nguvu? Kwa sababu wewe haujielewi. Na kwa sababu wewe mwenyewe yani ulitaka tu kukue kuzuri tu, hautaki mambo ingine. Na vile niliwaambia hatutaitwa washindi kama hatujashinda kitu. Lazima ushinde hapo penye uko, na hiyo uko nayo unafaa upambane nayo uikamilishe na ushinde katika jina la Yesu. Lakini kama utafifia kwa hiyo wakati, your strength, nguvu zako ni kidogo sana. Na ndio nguvu zetu zikue. Ndio unapatanga wengi vile nilisema fire brigade prayers. Wakati jambo limekuja, saa hiyo ndio unaomba sana. Lakini wakati kuko tu sawa, kuna mwimbaji wa nyimbo za Kikuyu alisema wakati tunaona kuna amani, kunaweza tokea jambo lolote baya wakati wowote. So hiyo amani sikudanganye, hata hiyo wakati omba, hata hiyo wakati pigana vita. Ndio hata wakati lile jambo litakuja, litapata mtu aliye imara. Hata hutaona kama ni kitu. Lakini wewe kama ni ule tu unakaanga tu, auombi, ausomi neno, hujui maandiko inasema nini, uko tu pale. Kakitu kamoja tu. Siku moja nilikuwa naambia watu, hata labda kile shetani amerusha kanatoshana na kale kanini, kanaitwa kutu. Ni kadogo kama kutu, kale kapepo mtu amerushiwa ka agent. Ni kadogo kama kutu. Si wote tunajua kutu ama gathuya kwa Kikuyu. So hiyo wewe unaona ni kubwa sana, kumbe kanatoshana hivyo. Lakini kamekuangusha kwa sababu wewe uko tu. Lakini kama mara zote uko kwa prayer, kama mara zote unajua neno linasemaje, kama mara zote unajua nina nguvu, nina mamlaka iliyo ndani yangu, basi na pia mimi ni kanisa, na maandiko imesema milango ya kuzimu haitaishinda kanisa la Bwana. So wewe mwenyewe utakabiliana na hilo jambo, likikuja utakabiliana nalo. Na ndio unaona historia ya Ayubu. Hata kama kuna watu wanasema wamejaribiwa kama Ayubu, hakuna mwanadamu amejaribiwa jaribu kama lile Ayubu alilipata. Unapata ya kwamba vitu zote zimeisha, watoto wameisha, umebakia hivyo. Hata kama ni wewe uliletewa hiyo ripoti, hata kama tuko tumesoma hadithi ya Ayubu, wengi wangelaani Mungu, wangeongea kama mke wa Ayubu mwenye alisema si ulaani Mungu ukufe, kwa sababu niliona yale mambo ni mazito sana. Yeye hakuwa kwa prayer, yeye hakuwa anashughulika na neno, yeye alikuwa tu mke wa Ayubu. Na ni wakati aliona hii mambo imezidi, alimwambia si utukane Mungu tu ukufe. Lakini Ayubu tunasikia alikuwa mchaji wa Mungu. Mpaka shetani akaenda kuomba ruhusa. Alikuwa mchaji wa Mungu, alikuwa anaomba, alikuwa anatoa dhabihu, mpaka anatolea watoto wake dhabihu za kusema Mungu, acha nikutolee hii dhabihu kwa sababu yawezekana watoto kwenye wako kuna dhambi wamefanya. Shetani mpaka ikamuuma. So yeye alipatwa akiwa na maombi, alipatwa akiwa anajua neno la Bwana, alipatwa akiwa amejiami, dhabihu zake ametoa. So wakati alipata hiyo ripoti, Aliinua mkono na akasema, jina la Bwana na libarikiwe. Nilikuja uchi na nitarudi uchi. Unafikiria hiyo ni rahisi? Lakini kwa sababu yeye alishinda akijua hiyo nguvu yake, wakati huu wa hii shida imekuja, sitazimia. Alikuwa amejiami vizuri. So kama Mkristo, kuanga tayari kila wakati ya kwamba ikiwa itatokelezea pande hii nitakabiliana nayo aje. Na wakati aliongea hivyo, na ujue shetani alikuwa hapo, kwa sababu shetani si alikuwa amemwombea ruhusa, akaambiwa enda. Alisema, unajua Ayubu anakupenda kwa sababu umempea watoto wazuri, Ayubu anakupenda kwa sababu umempea mali. Akamshitaki, akamshitaki. Ndio Mungu akamwambia enda uguze kila kitu yote yako nayo. Sijui kama Wakristo wa sasa tukiombewa ruhusa, lakini tunaombewa ruhusa hata sisi ni vile hatujui. Na ndio ustahili kukata tamaa, kwa sababu labda shetani amekuombea ruhusa. So ndio unafaa ufight, ndio unafaa usimame imara. Na shetani niliwaambia anapita kila mahali. Tunasikia kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Na hana shida na watu wengine, ana haja na Wakristo kwa sababu yeye alikuwa mbinguni akafukuzwa. So ako na wivu wa vile mbinguni kuko. So anajua hawa ambao wanasema wanaenda mbinguni, anataka kuwakatisha tamani wasifike huko. Ako na wivu. Ndio watu wamfuate, akuwe na kikundi kubwa sana wale watakaomfuata. Na kuna Wakristo watamfuata, kuna watumishi wa Mungu watamfuata, kwa sababu andiko inasema Yesu tutakapokuwa tumefika mbinguni, kutagawanishwa kondoo na mbuzi, na Kristo ataambia mbuzi ambao watakuwa mkono wake wa kushoto, enendeni, siwajui. Nao watalia na kusaga meno, kwa sababu watauliza, na sisi tulikuwa tumeokoka, na sisi tulikujua. Yesu anawaambia endeni, siwajui. Na hiyo ndio final ya kila kitu. Sasa ikiwa unashinda shinda na vitu hapa, jiulize unaelekea wapi? Kwa sababu hii vita si rahisi, na hatupigani na wanadamu, tunapigana na shetani. Shetani tu anatumia wanadamu, shetani tu anatumia watu, shetani anatumia tu hizi vitu zetu, kazi, anakuja anafunga, unang'ang'ana maisha, anaharibu kazi ya mikono yako, anaharibu ndoa yako, anaharibu hivyo. Kazi yake ni hiyo. So wewe usilale, wewe kaza zote ukiwa tayari, ukijua mimi niko vitani. Shida yetu tunaekanga silaha chini kama Wakristo. Silaha zote chini. So eti ni Mkristo, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema, amen. Neno hujui Biblia hata verse moja, na unajua shetani anatuelewa, anajua. Ndio unasikianga huwezi danganya Mungu, huwezi danganya shetani na huwezi jidanganya. Cause ako bamba tu bamba na sisi. Kwa hivyo anasikilizanga vile kila kitu yenye inafanyika. So Ayubu alishinda. Alipoongea yale maneno, shetani alikuwa amegojea Ayubu alaani Mungu ndio amvamie. Ayubu asimame aanze kusema, Mungu nimetoa dhabihu, Mungu nimetoa sadaka, Mungu nimeomba asubuhi na mapema, mbona ukaruhusu ifanyike? Shetani alikuwa amegojea hapo, kwa sababu sasa angeanza kulalamika kwa Mungu. Lakini yeye alisema jina la Bwana na libarikiwe. Shetani akaanguka, akaona bado, akarudi mara ya pili, akamwambia, unajua Ayubu, unajua shetani hana aibu. Na yeye maandiko inasema ndio mshtaki wetu. Ndio saa zote unafaa kusema, Mungu ninatubu kwa yote ambayo shetani amenishtaki mbele yako. Ndio anaenda kumwambia, unajua fulani amefanya hii, kazi yake ni mshene. Unajua fulani amefanya hii, ati nani wako. Anaenda tena, hey, angalia fulani amefanya hii, ati ni wako. Ndio unaonanga ustahili kukaa na Mungu, ustahili kuacha kile ulikuwa unafanya, kwa sababu akikuguza tu hivi akutumie hako kakutu kadogo, akatume kwako, unasema hata hiyo mambo ya kutumikia Mungu acha ikae, na unajiendea. Shetani anakimbia, anaambia, he, ulisema Nancy ni wako, ona vile amesema, ona vile amefanya, ona, na unasema ni wako. Si unajua mtu akukudhirikia, si unasikia kama utamchapa kofi, lakini Mungu tu anakubali, anamwambia ehe, nini amefanya? Amefanya hii na hii. So unafaa ujue uko vitani, wacha kukurusharusha kile umepata, wokovu wenye uko nao. Hapana, unafaa ukinge, Kwa sababu shetani tu akikushinda kwa hiyo njia anakimbia. Ukifanya vizuri sana anaenda tena, anaambia unaona fulani anakupenda kwa sababu ya hii na hii. Maybe ni kwa sababu ya biashara, tupeane mfano.
Kabiashara anaambua enda guza. Kabiashara kanafirisika, kabiashara kanakauka, kanaenda hivyo. Wewe sasa wakati huu unasemanga aje? Hello church. Ikiisha au kamefirisika unasema nini? Si unaanza kuongea mambo mingi sana. Ujui uliombewa ruhusa. Nasema huyu ni kwa sababu ya biashara yake na amekupenda sana. Inaguzwa. Huyu anakupenda kwa sababu mwili wake ni mzuri, hapatangi magonjwa. Mungu anamwambia unatakaje? Anaambia enda guza hiyo mwili wake. Uzuri kile Mungu anafanya, hata ruhusu roho zetu ziguzwe. Bwana Yesu asifiwe. So ruhusa hii ingine yote atapewa. So anakuja anakushika usiku, jana ulilala ukiwa sawa, ukiamka asubuhi kichwa kichwa kichwa. Ndio nakwambiaga kama una miguu ya kuweza kutembea, ingia church mpendwa. Ingia church. Kama unaweza tembea, hauko imekoma, jilete tu kwa Mungu, jiombee, sema wewe shetani, achilia mwili wangu, nini yote, pigana, pigana. Mpendo, ukitoka hapo utakuwa umepona. Bwana Yesu asifiwe. My sister, najua siku nyingine kuna Sunday, ilikuwa Sunday ya tarehe 4 tulipoingia mwaka kama ni lini, I think. I was very sick. Hata hiyo siku kwa ilikuwa inaongea, sikuwa naona, nilikuwa naumwa na kila mahali. But I came church, I preached. Mimi sijui vile nilipona. Hata hiyo koo vile ilifunguka, juu niliingia morning glory siongei. Nasema tu pastor akifika nitampea ibada. Endelea tu maombi, maombi, maombi. Haya, nikasikia nimefunguka. Nikasikia haya, niko sawa. Na nilihubiri. Bwana Yesu asifiwe. So tunaombewa ruhusa kama vile Ayubu aliombewa ruhusa. Akarudi mara ya pili kwa Mungu akasema Ayubu anakupenda kwa sababu ya mwili wake. Imagine vitu zimeisha, kila kitu imeisha. Shetani hana adabu na hana aibu. Anarudi tena kwa Mungu. Anataka kuangamiza Ayubu kabisa. Alikuwa anamwangamiza kwa nini? Shetani hana shughuli na Mkristo fugufugu. Na ndio unasikia katika Ufunuo kuwa baridi ama ukuwe moto. Kwa sababu ukiwa fugufugu utatapikwa. Si ndivyo kitabu cha Ufunuo kinasema? Usiwe baridi na usiwe yani ukue baridi, kama ni baridi kuwa baridi kabisa. Kama ni moto kuwa moto kabisa. Kwa shetani hataki hawa wenye ni fugufugu, watu wale hawako serious na wokovu. Ana shida na hawa, anatafutanga mtu mwenye amemaanisha na Mungu, mtu mwenye amejua authority yake, mtu ambaye amejua nguvu ambazo ziko ndani ya maisha yake, ndio anaenda kumshtaki. Na pia sisi wote anaendanga kutushtaki mbele za Bwana. Ndio ninakwambia chochote kitakuja kwa maisha yako, wewe kiangalie na uone hapa kuna mkono wa shetani, kabiliana na hiyo. Hata kama ni mwanadamu mwenyewe amekuja kwako, yeye hana shida, wacha kukabiliana na yeye, kwa sababu tena ukikabiliana na yeye umeingia vita za mwilini. Wewe elewa tu, mwambie umesema hivyo, sawa. Kabiliana na shetani. Juu niliwaambia hakuna mtu mbaya. Hata kwa nyumba yako, kama kuna hizo changamoto unakabiliana nazo, huyo mume si mbaya, huyo mke wako si mbaya, huyo mtoto si mbaya, ni ruhusa tu ameombewa, ndio wewe uonekane utafanya aje. Hata kanisa linaombewa ruhusa, ionekane kanisa litaendelea aje, litakuaje. Na shetani hatatumia wa nje, wale wako ndani. So kazi ya shetani ni kuiba na kuua na kuharibu. Kwa nini tumeongea hiyo? Kwa sababu katika hiyo Matthew 16 imesema sisi ni kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa hivyo kwa nini wewe unashindwa na wewe ni kanisa? Usikubali kushindwa. Pambana, omba. Na wakati ambapo hata mambo yako sawa, tafuta Mungu, liitie jina lake, jipangie maombi ya kufunga na kuomba. Kuja kwa kesha, omba, ingia mikesha. Shetani alisema huyu hata endangi kesha, huyu hata aombangi maombi ya kufunga na kuomba, huyu hata naye endangi kanisa, huyu naye afanyangi hii na hii. Wewe area zote kile neno la Bwana limesema, hakikisha pande zote umejiami. Alafu amesema pale, I give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Ya kwamba kila utafunga duniani hata mbinguni kitafungwa. Kwa nini? Kwa maana Mungu ametupenda. So kile tutasema Nikisema nimefunga hii roho, Mungu naye akiwa mbinguni anaweka muhuri, hata mbinguni hiyo roho imefungwa. Roho ya shetani. Sema kama ni agent wa shetani, kama ni roho ya magonjwa, kama ni hizo maroho zote, hata mbinguni Mungu anaweka muhuri pap. Kwa sababu Mungu amekupea mamlaka, yeye haezi jikana. Yeye haezi jikana. So amekupea nguvu na uwezo na mamlaka. So kile utasema, useme nimefunga hii roho chafu, Mungu naye anaweka muhuri, anasema hata mbinguni nimeifunga. Ukisema hiyo ingine anasema na chochote utakachofungua duniani hata mbinguni kitafunguliwa. So pia anajua una hiyo mamlaka. Ukisema nimefungua maisha yangu, nimefungua baraka, nimefungua uponyaji, nimefungua amani, hizo zote Mungu anasema na iwe hivyo, anaweka muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. So hiyo ndio mamlaka yenye Mungu ametupea kwamba kile tutasema duniani hata mbinguni kitafungwa. Na ndio umesikia tukiwa Wakristo tuangalie maneno ya vinywa vyetu, kwa sababu tuna hiyo mamlaka, tuna hiyo nguvu katika jina la Yesu. Shosho mwingine alikuwa ameokoka, alikuwa anaenda kanisa fulani, alafu vile alikuwa anatengeneza mahindi zake, alafu mbuzi ikataka kukuja kukula, ni ushuhuda wa kweli, akaiambia thiĩ ũgakue, enda ukufe. Kakainua miguu na kweli kakakufa. Maji, enda ukufe. Si unaona vile maneno yetu ina nguvu? Maji nikakufa. Sasa kainua miguu kakafanya hivi, kakafanya hivi, najua ni kifo ya ghafla. So kakarusha, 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 alafu kakatulia. Akaenda kwa elder wa kanisa. Akamwambia, mimi unajua nimeshangaa. Sijui mbuzi yangu imekula nini, kwa sababu mimi nilikuwa tu natengeneza mahindi, kataka kukuja kuuma, nikaiambia thiĩ ũgakue, enda ukakufe. Ikakufa. Kamwambia ujue ni Mkristo na maneno ya kinywa chako iko na nguvu. Akasema, woi, hivyo ndio Mungu ametupea nguvu kama hizo na mamlaka kama hiyo. So ndio maana kama Mkristo jielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una hiyo mamlaka katika jina la Yesu. So kile tutafunga duniani hata mbinguni kitafungwa. Matthew 16, tumalizie ya Sunday yenye tulikuwa nayo, ndio tuingie katika hali ya maombi katika jina la Yesu. 28, sorry. Kuhusu mambo ya tume kuu pia tulikuwa tushikanishe na hilo neno la Luka 10 mstari wa 19. Inasema hivi, kuanzia pale 18 ama tuanze 16. Matthew 28:16. Then the 11 disciples went to Galilee, to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. Then Jesus came to them and said, All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I'll be with you always to the very end of the age. Tusome kwa Kiswahili.
Mathayo 28 mstari wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. So unaona Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa.
So hiyo ndio mamlaka Yesu alituachia. Ndio ukisoma John 17, wakati Yesu alikuwa anapaa anasema utukufu niliokuwa nao nimewaachia. Na ndio unaona kufikia Kristo, kufikia Mungu wetu tunamfikia kwa njia ya Yesu Kristo. So alituachia hiyo mamlaka yote na iko ndani ya maisha yetu. Atupokee Yesu ambaye hana mamlaka, atupokee Yesu ambaye hana nguvu. Yote tunaipokea, tunampokea Yesu na tunampokea na yale mamlaka yote. Na ndiyo tumekuwa alisema tuende ulimwengu wote tukahubiri Injili, tukibatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na pia tukiwafundisha watu kuweza kutii katika maamri zake zote, na atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. So nani aliondoa kile Kristo alitia ndani yako? Kwa nini unamaliza safari hii wewe mwenyewe? Kwa maana anasema mwenyewe atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari, hadi atufikishe kwa Baba yetu. Mark 16, tumalizie pia pale, tusome pale tusikie kuhusu mamlaka ya Mungu wetu. Ni mengi sana tunaweza ongea, lakini kwa sababu ya muda wetu mfupi ndio tunasoma maandiko chache chache, lakini ukuwa na time yako mzuri, enda soma, read the word of God. Kila kitu iko kwa hii Bible. So acha kukuwa Mkristo wa kutangatanga ya kwamba ujui neno la Bwana, so utabebwa na kila upepo wenye unakuja. Tusomee kwa Kiswahili Matthew 16 pale chini tusikie vile inasema. Wacha tuanze mstari huo wa 15.
Marko 16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aiaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Aha, Bwana Yesu asifiwe. So hiyo andiko ni mzuri sana kwa Mkristo kulielewa ya kwamba pia tumepewa hiyo mamlaka, tumepewa hiyo nguvu, na bado anaendelea kusema pale vile alisema katika Luka 19 mstari wa 10 mstari wa 19 ya kwamba hata tukikanyanga nyoka na nge. So amesema hata kama tutashika nyoka haitatuuma. Si kwamba uende tena ushike nyoka, hamaanishi hivyo. Nyoka ni adui, atakuuma, lakini ikikupata kwa ghafla, kama Friday tulisomewa vile Petro aliweza, Acts of the Apostle 28, vile Petro aliweza Paul aliweza kuumwa na nyoka, wakagojea kufe, wakagojea chochote kitendeke, hakuguzwa kwa sababu nyoka ilimtokea tu ghafla. Na Paulo, maandiko ya Mungu alijua vile inasema, kwa hivyo hakudhuriwa na ile nyoka. So hakuna chochote wakati Mungu anaongea akiguzia nyoka, anajua nyoka ako na sumu. So hakuna chochote kinafaa kidhuru maisha yako, kwa sababu Mungu amekulinda, amekuwekea. Kama sasa hivi watu wengi wanaweka hiyo insurance, in case nyumba ikichomeka utarudishiwa, in case gari ikipata accident utarudishiwa. So Kristo ametupea hiyo insurance ya kwamba yeye ako na sisi masaa zote, ako upande wetu masaa zote kama Wakristo. Kwa hivyo hakuna chochote kinaweza guza maisha yetu. Na ndio unaona katika kitabu cha Isaia 43, 40, 40, 41 anasema tusiogope, kwa maana yeye anatujua kwa jina letu, yeye ako pamoja na sisi. Kwa hivyo anaelewa. Unajua sisi tunaonaga ni kama tuko peke yetu. Kwa sasa tu utajiona uko peke yako ni kumaanisha wewe ni minus Kristo. Lakini ukiona Kristo ako pamoja nami na ako nami katika hii hali, basi utaweza kushinda, basi utaweza kuvumilia, basi utaweza kumwendea na kumuuliza nitafanyaje kwa sababu ya hili jambo ambalo limekuja katika maisha yangu. Kwa maana yeye ameahidi hivyo, hakuna chochote kitakachotudhuru tukiwa wa Kristo. Hata shetani abebane hata tushinda, hata mganga abebane hata kushinda, hata ajaribu chochote, hakuna kile kitafanyika kwa maisha yako. Na tumeona katika Matendo ya Mitume ya kwamba Paulo hata alipoumwa na nyoka, Yeye aliendelea tu na shughuli, hakuonekana akifanya chochote. Wakagojea atakufa mpaka wakaamini huyu mtu ako na Mungu, kwa sababu ya hiyo dhihirisho ya vile waliona kile kilichotendeka. So as a Christian umesimamiwa masaa 10 na 24, si yetu ya dunia ni 24. Tumesimamiwa na Mungu usiku na mchana, ako pale kwa sababu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatujui hiyo. Mimi ningefikiria ungesema ameni kubwa. Kwa sababu kama umelindwa na Mungu hiyo mambo yote na hakuna chochote kitakudhuru, si ungesema ameni kubwa sana, si ungefurahia. Lakini Wakristo tunakaa tu. Kwa sababu gani? Hatujaelewa hiyo. Lakini mimi ninakwambia umelindwa, umezingirwa, umehifadhiwa na Kristo amekulinda. Sasa tulisikia amepeana mpaka malaika wake. Ametupea nguvu, ametupea mamlaka, ametupea malaika wake. Yeye anasema ako pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Wewe uliendaje safari bila Yesu? Ukafika na ukamaliza. Kwa sababu ako na sisi hadi mwisho wa dahari. Ni maneno tunafaa tuyasome kwa undani. Yako na ufunuo mwingi sana yenye ukielewa hiyo kama Mkristo, na ndio unaona shetani hataki Mkristo aelewe ukweli wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Hataki. Na ndio hata ukifikiria ni lini ulisoma Bible, hiyo upande ulifungwa. Hauna time ya Bible. Kwa shetani anajua kile kiko hapa kina utajiri mwingi sana. Ukisoma hili neno na uelewe, anajua ina utajiri mwingi. So anakupea busy, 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 busy. Ikifikia time ya Bible kusoma, hakuna. Time imeisha. Masaa 24 imeisha hivyo. Kwa sababu gani? Hataki ujue hiyo. Na ndio tulisema tukiwa kwa maombi, kataa hiyo roho juu ya maisha yako. Kuwa msomi wa Biblia, kwa sababu pia hautakataa na ung'oe hiyo roho ndani yako na uendelee vile ulikuwa. Hapana, ni unajipangia, unachukua kalamu. Unajua kuna power ya kuandika kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Kuna nguvu ya kuandika kitu. Me I like writing. Napenda sana kuandika. Napenda sana kuandika. Kuna nguvu katika kusikia na kuna nguvu katika kuandika kitu. Baada ya wewe kufunga hiyo yote na unasema mimi vile sishiki hili neno, mimi mwaka huu nimepurpose. Unasema nitakuwa nasoma kila usiku chapter moja ya Bible. Na uko unarudi pale kwa kile uliandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejipangia. So umeagana wewe na moyo wako na Mungu akiwa shahidi pale ya kwamba ndio nijue hili neno. Mungu ninaomba. Unashika Biblia yako, unasema Mungu hili ni neno lako, na unasema neno lako ni it's a mystery, yani limefichika, yani ni siri. Neno la Mungu ni siri. Unaliombea, unasema Mungu sasa naingia kusoma. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho wa Bwana nifungue akili, nifungue mawazo. Utakuja kujifunza hiyo ya when you want to read the word of God. Unaombea na unasema Mungu ninajiombea. Unakataa na roho mchafu asi cross your mind. Unajiombea, unajipeana kwake. Alafu sasa unaingia unafungua neno la Mungu unaanza kusoma. Unasikianga ni kama unaongeleshwa. Unasikianga ikiingia ding ding ding. Alafu haingii tu, unasikia kuna nguvu zinaingia, kuna uhai unaingia, kuna kitu kinatendeka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mkristo mwenye haombi ni Mkristo powerless. Mkristo mwenye hasomi neno ni Mkristo powerless. Umeshika hiyo? Mkristo mwenye hasomi neno ni Mkristo mwenye ni dhaifu. Hako tu. Mkristo mwenye haombi ni Mkristo mwenye dhaifu. Uko tu. Si Mungu atusaidie mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. We read the word of God. Tuingie kilindini. Ujue maandiko wewe mwenyewe vile inasema. Ya kwamba hata kama mtu atakuepusha, akupee injili nyingine, kwa sababu hata Paul alisema hata kama ni malaika atashuka mbinguni, ashuke hapa pap na apeane injili nyingine, msikubaliane na yeye. So na wewe usijua maandiko ndio utakuwa unaelewa, utakuwa unajua okay, hapo Bible haikusema hivyo, hapo neno la Bwana halikusema hivyo. Itakusaidia sana. So penda neno la Mungu. Jipangie hata kama ni online, kwa sababu online you can spend 2 hours, 4 hours.
Na ni vitu zenye baada ya hiyo hakuna kitu umeachieve kwa ufalme wa Mungu. Hakuna kitu utahesabiwa kwa ufalme wa Mungu umefanya. Hiyo ni ya hapa. So badala utumie hiyo masaa yote ama kuwatch vipindi kwa TV. Cause Mkristo na media pia, yani uko kwa mtandao saa yote, kuna kitu inakutoa ndani yako. Kwa sababu nafikirianga kwenda kuzima, unaona kengine kameingia, unaendelea kuangalia 2 hours, 3 hours, 4 hours. Kama ni kuchat, unachat na huyu mwingine anakuona uko online, anakuchat, eh? Mnaendelea hivyo mpaka saa 8 ya usiku. But huwezi tumia hiyo masaa yote mpaka saa 8 ya usiku to read the word of God. So una Mkristo huyo ni powerless. Hana silaha ya neno, vile tulisema, silaha ya neno hana, ako tu wa kuhurumiwa. So neno la Bwana limetuambia ni sisi tunangojewa tukahubiri. Hakusema pastors peke yao ndio wataenda kufanya uinjilisti, hakusema wainjilisti ndio wataenda kufanya uinjilisti peke yao. Kila Mkristo ndio unasikia pale akisema enendeni. Hakusema wewe Petro na wewe na wewe, wote walikuwa pale. Na hii ni ya kila Mkristo, tume kuu, kwa sababu Kristo hana shida na mambo mengi. Yeye anataka watu waletwe kwake katika jina la Yesu. Na ndio ametupea hiyo mamlaka yote ya kufanya hiyo kazi, na yeye anasema ako pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kufikia hapo. So jielewe kama Mkristo, your power, your authority in Christ, na usonge mbele katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunasoma maandiko mengine mawili, nifunge Bible yangu kwa sababu ni mengi sana yale tunaweza soma. Tusome Jeremiah 51:20 mpaka 24. Ni mengi sana naweza sema, lakini uko na Bible, fanya study. Enda fellowship pia. Kwa sababu pia Mkristo mwenye uendi fellowship ungechukua labda 1 year kukua, lakini utachukua maybe 20 years kitambo ujisimamishe. Cause ukuli chakula ile itakutia nguvu, kwa sababu kwa fellowship utatoa ushuhuda, utaimba, utasoma neno lile uko nalo, hivyo hivyo. Hata mi nilikulia kwa fellowship, so mi napenda sana ushirika, kwa sababu mi nililelewa kwa ushirika. Otherwise Sunday to Sunday, a Christian mwenye ni wa Jumapili mpaka Jumapili, uko na safari mrefu sana. Kuna mambo mingi utaelewa na kuna mambo mengi sana yatakupita. Haya, tusomee kama umepata na Kiswahili 51. Tutakuja kuongea hiyo ya fellowship, tujifunze zaidi umuhimu, na hata kando na hiyo wewe mwenyewe kujisomea neno la Bwana itakusaidia. 51, tusomee 20 to 24 kwa Kiswahili.
Yeremia 51:20 inasema, wewe u rungu yangu, u rungu langu na silaha zangu za vita.
Aha, Mungu anasemaje? Anasema wewe urungu yangu na silaha yangu ya vita. Haya, wacha kusoma niangalie. Mungu anaongea kuhusu nani? Mkristo. Wewe ni rungu yake. Eh? Wewe ni rungu yake. Rungu yake. So Mungu anajua ako na rungu. So kama wewe ni Mkristo hapa ni rungu yake. Kama tuko watu 50, rungu 50 za Mungu. Na anasema namna gani? Wewe ni rungu yake, halafu
Kwa wewe na silaha zangu za vita.
silaha zake na silaha zangu za vita. Bwana Yesu asifiwe. Imagine vile uko tu, wewe ndio silaha ya Mungu ya vita. So kama uelewi hiyo, utakaa tu Mkristo mwenye hajui. So wewe ni silaha ya Mungu, ni rungu yake. Rungu tunajua sisi wote, tunajua hiyo rungu vile iko, tunapewa mfano wenye tunajua. Kwa hivyo Mungu akiangalia anaona rungu yake. Ya pili anaona silaha yake ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Silaha yake ya vita. Mimi na wewe ni silaha za Mungu za vita. So Mungu anajua niko na jeshi. Si maandiko inasema yeye ni he is the host of, yeye ni jemedari wa vita. Yeye ni jemedari wa vita. So ikiwa yeye ni jemedari, Like now kwa taifa, si kuna mkubwa wa majeshi, ama tuna jemedari wa majeshi ambaye ni president, ni yako overall. Alafu sasa kuna maaskari na wanajeshi na hao wengine wote wale wanaitangwa majina hiyo yote. So sisi kama Wakristo ni jeshi la Mungu. Yeye ni jemedari wetu, jemedari wa jeshi, na sisi ndio jeshi yake. So unasikia akisema sisi ni rungu yake na sisi ni silaha yake ya vita. So anajua Wakristo nikiwa na hawa watu wangu, nimeshinda hii vita. Alafu wewe unajua wewe ni rungu yake, wewe ni jeshi yake, wewe ni silaha yake ya vita. Uliweka chini, ulianguka mapema, unasema mimi hii vita imekuwa kali sana. Na Mungu anajua wewe ndio silaha. Sijui kama inakuingia, wewe ndio silaha yake. Mungu amekuaminia 100%. Huyu hataniangusha, huyu atapigana hizi vita mpaka aweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Juu anajua ako na silaha, na silaha ni mimi na wewe. Na ndio maana Mungu anajua hii dunia vile iko. Kwa hivyo ndio akatuita kama kanisa lake tukue duniani, na alafu pia akatupea mamlaka, akatupea nguvu, akatupea ahadi zake, ako na sisi hadi mwisho wa dahari, tusiogope chochote kwa sababu anajua huyu nimemuami vizuri. Alafu mwanajeshi ndo huyo akitumiwa hako, tumekaita aje? Kutu, anamwangusha tu mwanajeshi mkubwa. Hapana, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tujue Mungu ni sisi anatazama. Sisi tunatazama Mungu, lakini nasi tukiwa duniani ni sisi anatutazama. Alafu anasema namna gani? Kwa hivyo wewe ni silaha ya Mungu, wewe ni rungu yake. Ehe.
Kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa,
Mungu anagojea wewe uvunje mataifa. Useme sijaenda nchi ya nje, kwa hivyo nitavunja vunja mataifa aje? Hata penye uko ni taifa. Hata kwa nyumba yako ni taifa. Hata kanisani wewe ni taifa. So anasema kwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe Mkristo, Mungu atavunja vunja mataifa kwa sababu wewe ni rungu yake. Anajua hii rungu yangu ndio nitatumia nivunja vunje mataifa. Alafu Mkristo ndio huyo anatoa ushuhuda ya kushinda. Kwa hivyo Mungu ametutazama sana na akiwa na matarajio makubwa sana kama Wakristo. Na ndio mara zote tujiombee ya kwamba Mungu, wokovu huu ulionipea nisikuaibishe, kwa sababu ametuangalia. Na hata ndo nasikia katika Ufunuo, katika Biblia ikisema ya kwamba tunatazamiwa. Watakatifu wanatazamiwa. Kwa sababu gani? Kutakuwa na ushindi mkubwa sana Mkristo akishinda, na hao ndio wanaandaliwa mbinguni, wanatengenezewa. Mpaka maandiko inasema mpaka Roho Mtakatifu tuliyepewa anatuonea wivu. Huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yetu anatuonea wivu kwa sababu ya vile Mungu ametuweka, kwa sababu ya vile Mungu anatutengenezea mahali pale, mpaka malaika ambao wako huko wanatamani, I wish kama ni hao wangekuwa wakitengenezewa, kwa sababu kumeandaliwa kwa sababu ya wale wa Kristo watakaoshinda, kwa sababu sisi ni rungu yake, ni silaha yake. Tunagonga mataifa, tunahubiria watu, tunaenda tunafanya kazi yake, yani kila mahali huko Yesu anaonekana. Hiyo ndio Mungu anamaanisha. Kwa hivyo kama Wakristo, Mungu anatutazama. Miaka hiyo ingine labda tumelala, miaka hiyo ingine labda haukufanya chochote, lakini wakati wa kuinuka kutoka kwa mavumbi na kujikukuta mavumbi, kama vile Isaya anasema ya kwamba jikungute mavumbi uinuke. So ni wakati wa kujikukuta hiyo mavumbi yote na kuanza kujua mimi ni nani ndani ya Kristo, ni nini Kristo anataka nifanye. Tutoke katika hiyo kiwango ya pale chini ya kwamba unaona tu vitu tudogo, ona mambo makubwa ambayo Mungu anataka ufanye katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu ako na matarajio makubwa, anajua hii vita atashinda kwa sababu silaha zake ziko. Tutagonga gonga mataifa. Alafu anasemaje?
na kwa wewe nitaharibu falme.
Na pia kwa wewe nitaharibu falme. Ufalme wa kwanza ni wa shetani.
Falme ya shetani. Ufalme mwingine ni wa kwenu. Kwenu ni ufalme, ni familia yenu, jamii yenu, katika mji ambao tuko, kupambana na yale maroho yako hapa. Hiyo ni falme ambazo zinatawala. So ni wewe Mungu anatarajia ugongagonge yale mambo yote. Alafu tena,
Na kwa wewe nitavunjavunja farasi na yeye ampandaye.
na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye. Tunajua farasi ndo zinaenda kwa vita. So zote Mungu ametupea mamlaka ya kuvunja vunja hizo vitu zote, ya kupambana na hizo mambo zote. Kwa hivyo kama Mkristo, sio wakati wa kuwa pale chini, ni wakati wa kuelewa kumbe Mungu ni mimi unanitazamia, na ndio unasema ndio Bwana, niko tayari. Na ndio atakupeleka, unaanzia pale, unavunja hizo maroho, unaanzia pale pengine unavunja yale, alafu anakupeleka nao to all the parts of the earth. Kama vile amesema taanzia Jerusalem, Judea, Samaria na dunia yote. Wewe umefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya church. Haleluya silaha ya Mungu. Wewe umefika wapi? Umegonga wapi? Uko bado Jerusalem. Wengine wanasema bado wako Jerusalem. Fanya haraka kwa sababu hebu tuisome. Tuisome tu. Tutarudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kitu. Kuna wale wanajielewa. Haya, tuende katika hiyo the Acts of the Apostles chapter 1, tusikie vile inasema pale mstari wa 8. Mwaka huu nasikia tuingie kilindini kabisa, Bible study, Bible study. Aha. Kwa sababu ni wakati wa mtu binafsi. Tusema ni mtu anajialign na Mungu. Ni wakati wa kujialign na Mungu. Ndio ujue mapenzi yake, ujue kusudi lake. Kama hautaweza kujiweka usawa na Mungu, hakuna siku utajua mapenzi yake na kusudi lake. Angalia nyuma, umeishi kanisani miaka ngapi? What can you simamisha? Useme hii na hii naweza simamisha, ya kwamba nimefanya hii kwa Mungu. Na hata Mungu mwenyewe anaweza kukutolea ushuhuda, huyu mwana wangu amefanya hii na amefanya ile ingine. Ni mzuri saa ingine kujiangalianga, because if nimekuwa kanisani miaka 10, miaka 20, miaka 50, what have I done? Ama bado niko tu pale. So ni mzuri kwa kuweza kuelewa hiyo. Mstari wa 8 inasema, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Inagojea nani? Mapastors, Wakristo wote. So unagojewa Jerusalemu, unagojewa Judea yote, unagojewa dunia nzima. Have you fulfilled that? Na ndio ni mzuri ujiulize, mimi niko wapi? Na ni nini ninafanya hapo penye niko? Bwana Yesu asifiwe. Cause mpaka mataifa ni wewe inagojea. Mpaka Judea ni wewe inagojea. Na nimesema penye uko inaweza kuwa yote, inaweza ishia tu hapo yote. And to other nations. Nations are waiting for us to take the gospel there and also kwenda kugonga hizo mataifa na kuharibu yale yote yanasumbua yale mataifa. Ni sisi tunangojewa kama Wakristo. So ni mzuri kujiuliza, mimi niko wapi? Na ndio nimekwambia kama unafanya, nikuja nikwambie hii na hii, usiachilie, wewe endelea. Kwa sababu unajua nimegojewa hapa na pale pengine na sina time. Time is short. Si maandiko inasema muda ni mfupi sana. Kristo anaweza rejea wakati wowote wenye hakuna mwenye anajua, hata kama ni 20 years, hata kama ni 100 years, but wewe unamgojea tu ama unaenda huko kote kwenye amekutuma. So tuna kazi Kubwa kama Wakristo. Ni mzuri mwaka huu Mungu atufungue na atuonyeshe yale yametugojea. Na wewe kama unafanya, endelea. Na usikubali kuvutwa nyuma, usikubali kusimamishwa, usikubali jambo lolote. Wewe elewa your mandate. Kwa nini Wakristo wengi wanarudi nyuma? Kwa sababu mtu haelewi mandate yake, haelewi kile aliitwa afanye. So anaachilia. But do what you are called to do. Elewa ni nini Mungu aliniita nifanye. Saizi unafanya hiyo biashara yako, hata kama nitakwambia vibaya, nikwambia achana hiyo biashara nini nini nini, hauwezi, kwa sababu hiyo ndio unajua, kwa sababu hiyo ndio unafanya. So hivyo hivyo katika mambo ya Mungu, wewe unaelewa nimeitwa nifanye hii. Fuata mwito wako. Kwa sababu ukiangalia kushoto uangalie kulia, kama vile Joshua aliambiwa usiangalie kulia, usiangalie kushoto. Joshua chapter 1. Wewe angalia tu mbele. Juu lazima kuna mambo mengi itatokea on your way, lakini wewe focus. Yesu wakati walikuwa wanaongea, wakati walikuwa wanamchapa viboko, wakati walikuwa wanamfanyia yale mengine yote, Yesu alikuwa na focus, lazima nifike pale msalabani, lazima nife kwa sababu ya hawa watu. Hakuwa na watusi, hakuwa anaambia endeni huko hata ni nini nimekuja kukufia. Hapana, yeye aliendelea tu kufocus. Wanamchapa kiboko ingine, anaambia moyo wake, nisaidie tu nifanye kile niliitwa nifanye. So hivyo ndio Wakristo tumeitwa, kwa sababu kazi ni mingi, tuliitwa tufanye kazi ya Mungu. So watendakazi wasikose, na wewe uko pale, kwa sababu si wengi wa kujitoa, si wengi wa kujipeana, si wengi watakubali huu mwito hata kama wameokoka. But all of us tumeitwa tutumike. Kwa hivyo hakuna ule hajaitwa na hakupewa chochote cha kufanya. Hata kama watendakazi ni wachache au watendakazi wachache, na wataenda tu, kwa sababu Wakristo ni wengi sana, but doing nothing. Na wakati hauna chochote unafanya kwa ufalme wa Mungu, ufalme wa giza utakutumia hata kama wewe ni Mkristo. Kama wewe ni Mkristo, acha nirudie hapo. Kama wewe ni Mkristo na hakuna kitu unafanya kwa sababu ya ufalme wa Mungu, hauwezi miss mbili. Lazima ufalme wa shetani, kwa sababu anajua haufanyi ya Mungu, atakupea kazi ya kufanya. Where are you? Hello church. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii ni mfupa. Hii ni nyama, unafaa itoe kwa mfupa. Najua wengine ni ngumu, but that is the truth of the matter. Huo ndio ukweli. Huwezi miss pande zote. So, who are you serving? Haya, hiyo ni swali la kujiuliza. Turudi pale tumalizie katika Jeremiah. So amesema pale, with you I will destroy kingdoms. 21, with you I shatter horses and riders. With you I shatter chariots and driver. With you I shatter man and woman. Endelea kwa Kiswahili.
Na kwa wewe nitalivunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake.
Aha, wewe mwenyewe. Aha.
Na kwa wewe nitamvunjavunja mwanamume na mwanamke.
Aha.
Na kwa wewe nitamvunjavunja mzee.
Hizi zote ni maroho. Ndio unasikia mwenye farasi na mwenye dereva wa farasi. Unaona? So kupitia wewe utavunja vunja hizo zote. Ehe.
Na kwa wewe nitavunjavunja mzee na mtoto.
Mwanaume na mwanamke, na kwa wewe
Nitavunjavunja mzee na mtoto.
mzee na mtoto, a man and an old man and a youth.
Na kwa wewe nitavunjavunja kijana mwanamume na kijana mwanamke.
Na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke.
Na kwa wewe nitavunjavunja mchungaji na kundi lake.
Na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake.
Na kwa wewe nitavunjavunja mkulima na jozi lake.
Aha, na kwa wewe nitavunja.